Mpaka wangu hapa.
Huu hapa.
Hapa.
Si ndio huu?
Hapa. Unanyoka moja kwa moja mpaka kule mwisho. Yaani huu hapa.
Hii hapa. Kwenye katani hizo.
Kwenye katani hizi. Na ndizo.
Wewe kwako ni huku huku.
Kwangu ni huku.
Yeye kwake.
Kwake ni huku.
Wewe kwako ameingia wapi?
Kote yani huyu sio ana eneo hapa. Huyo mtu mimi kote huku huku kwangu mpaka kule mwisho.
Anakuuliza. Viwanja vimepimwa wapi?
Eh?
Viwanja vimepimwa wapi viwanja?
Mimi sipima viwanja.
Ile ni vipimo viwanja ili.
Umepima, nipe hati za viwanja umepima wewe. Wote ni mwenye viwanja. Nipe ile eneo kama umepima wewe eneo langu. Mimi sijapima eneo langu.
Katani amepanda nani?
Eh?
Ni mimi.
Unaona mikatani kwa sehemu kubwa hii mpaka kule mwisho.
Nimepanda mimi.
Mikatani yapanda yeye.
Amepanda yeye.
Mikatani mpanda tumepanda sisi wenyewe familia. Imepanda sorry. Ni huku mikatani kwenda mpaka kule mwisho kuna mikatani imepita kule mwisho kule. Imepita kule mwisho kule. Mpaka kule mwisho ndio mikatani ya katani.
Hii inaenda wapi?
Hii katani amepanda nani?
Hii nimepanda mimi.
Umepanda wewe?
Eh.
Ulikuwa unapanda kwa sababu
Kwa ajili gani?
Huku wakati wafanya ule upimaji wakasema hili eneo la hoteli, huku ni viwanja vya kawaida. Kwa hiyo nikatenganisha wa mpango miji hapa
Hoteli ni ya nani?
unaona, wakasema huku eneo la
Nani alikuwa anapima?
alikuwa sema nani huyo yule
Sasa hizi katani zimepandwa wakati wanapima au zimepandwa wakati gani?
Zilipandwa nyuma.
Katani wa
kwa nyuma.
Kwa sababu kuchukua
Wakati wa kupima.
Kwa hiyo mlishatenga kwamba huko.
Tumechukuliwa toka 2001. Kwa hiyo itakana kuja kupandwa baadaye katikati.
Unaona sasa mpaka kule mimi eneo langu ni mpaka hivi huko chini. Nilichoshangaa kwamba wakati napima upimaji ndio huyu mzee akaja akaanza kung'oa yale mawe, niweka mawe kwanza, unaelewa? Yale mawe yalikuwa hayako surveyed, tukaachana nayo, ambayo ilikuwa ni mpango wa serikali ya kijiji. Hicho kama matatizo nikaamua kuacha hii uendaji wa upimaji. Sasa mwaka jana ndio kuja kufanya upimaji katika hili eneo lote. Ninapima sasa, ndio huyu akasema anaingia, anasema ni hili eneo la kwake. Nikamwambia eneo sio la kwako, hili eneo mimi napakana na Njiu. Njiu ndo huyu huko. Ambaye huyo Njiu huyu ni mjomba wake.
Mimi sio mjomba.
Umeelewa? Kataa utajua mwenyewe. Huyu ni mjomba wake anaitwa Baraka Njiu, ni mjomba wake.
Wewe aliyekuuzia nani baba?
Sawa? Eh.
Nani?
Wewe.
Ngoja maliza kwanza.
Na huyo Njiu mimi kati ya NSF anakuja hapa. Ile eneo langu nataka kununua NSF. Na Njiu akaniambia mama, naomba tuuzie eneo, uuzie NSF, tuuze. Mimi nikataa. Mimi siuzie NSF, siuzie eneo langu. Kwa hiyo Njiu aliuza eneo hili kwenda huko kote kumepimwa.
Yeah.
Kote kumepimwa huko. Ukiangalia yeye hesabu yake anasema hesabu yake amefanya survey ya kupima maji 2021 mwaka juzi. 21 ndo kafanya
Njiu leo yupo.
Hayupo anaumwa.
upimaji wake.
Pata mzuri.
Njiu huko amepewa siku nyingi sana.
Mgonjwa.
Alikuwa na hati.
Na huyu ni msimamizi wake mkuu wa mashamba ya Njiu.
Nani huyo?
Huyu unaona? Kwa hiyo hapa alipoona kama sehemu imekaa hivi wazi akafikia basi sehemu ile akaingia 2021 ndo kaenda kufanya hiyo survey yake, akafanya mimi napaka Kisarawe. Nikaenda kucheck ile mipango miji. Kisarawe kule nani ardhi.
Ali.
Ardhi wakanitumia majibu. Location yako inasoma ni Mkuranga. Umeelewa? Location inasoma Mkuranga ya hapa. Inasoma Mkuranga. Lakini namba ya kiwanja ipo hapa. Nikarudi tena kule ardhi wakanitumia mama, hiyo ndo survey yako kwa watu tumeipata kule ardhi. Umeelewa? Nikarudi tena serikali kijiji, nikamwambia jamani, huyu mtu amesema lakini eneo akana sio kwa amevamia.
Mzee umepima?
Labda kidogo.
Ngoja, umepima?
Ndio. Sisi tumepima, tumeweka mawe. Kwa tunafanya process ya kumaliza kupima.
Mawe uliweka lini?
Isipokuwa kwa vile mwenyekiti yuko hapa na ndio alikuwa anatembelea watu wanaopima maeneo yao yote. Mwenyekiti, mtendaji, watu wako hapo. Wakati wanapima eneo la tunapima eneo lazima upite kijijini upime. Nataka sema ukweli, mwenyekiti hapa pamepima hujapima.
Awe tufanye kitu kimoja. Wewe kesho lete document zako. Unasemaje Machungu?
Hakuna shida, zote zipo. Hizo zote ninazo.
Lete na aliyekuuzia yupo?
Zipo na kila kitu.
Aliyekuuzia?
Na zile dokumenti yeye aliniuzia muda.
Aliyekuuzia.
Kwa kweli ni muda mrefu, isipokuwa na zipo dokumenti zote.
Alizokuuzia.
Zote ninazo.
Mliuziana kwenye serikali au kawaida?
Serikali na mpaka ile eneo lishauzwa mara mbili ili tukaenda mpaka mahakamani tena. Eneo hili hili tukaenda mahakamani.
Aliyeuza nani?
Hujafanya hata mzee Mlele. Tukaenda mahakamani na tukarudi tukapata tukarudi tena tukapewa eneo letu kama lilivyo. Na alikuwa anaangalia eneo la huyu hapa ni mdogo wake na huyu hapo. Ndio alikuwa nimemweka anaangalia eneo lake. Marehemu sasa huyu hapa muulize kama ni uongo. Alikuwa anaangalia eneo hili hapa. Na tulikuwa tunakaa nyumba yangu ilikuwa hapo. Unaona hapo ni mtu hapo. Unaona mtu hapo? Ndio ilikuwa nyumba yangu iko hapo, nimetoa nimebomoa. Miaka hiyo ni zaidi ya miaka 30 ilikuwa nyumba yangu iko hapo.
Okay.
Na huyu bwana alikuwa na huyu nilikuwa sijawahi kumuona.
Mzee, zamani.
Mume au mama unafahamu?
Alikuwa anakuja kipindi hicho, nilikuwa simuone.
Ngoja kwanza. Nyumba yako ilikuwa pale?
Na ndio maana kaweka mikonge.
Sasa nyumba ilikuwa pale pale ni shamba la Njiu.
Sasa kama ilikuwa pale ya kwako, sikiliza. Kwa nini wewe ukaja huku yeye akakaa huku?
Nani?
Huyu.
Yaani wakati mimi naishi hapa, hawa ile eneo wakaja wakanunua eneo hili hapa.
Nani akanunua?
Hawa huyu bwana mwenye eneo hili hapa.
Yupi?
Huyu mwanamume. Huyu mwanamume sasa kuna hata siku moja.
Humjui?
Mwanamume huyu kwa sura ni miaka mingi, yaani miaka 30 ishapita. Akamweka mfanyakazi anaitwa Amon, ndugu yake na huyu hapo. Akafia hapa.
Ah, huyo bwana unasema mwanaume ambaye humjui. Alinunua kwa nani?
Sikumbuki amenunua kwa nani.
Sasa umesema huku ni kwako?
Yaani wakati ananunua yeye, sikumbuki hapa aliuziwa na nani. Isipokuwa nilikuwa najua upande ule.
Ila wewe ulikuwa unatoka kule unakomea wapi?
Natoka kule unaona ilipopita hapa moja kwa moja hivi. Kwenye ile mwembe ile inanyoka moja kwa moja hivi.
Inakuja mpaka huku.
Inafika hapa inakunja hivi.
La kwako.
Tunarudi huko. La kwangu nilikuwa naishia hapo. Huku ni njia sasa.
Twende taratibu. Wewe ulikuwa unaishi kwenye ule mti.
Nyumba mti hapo.
Ulikuwa unaishi pale eneo lako nenda hadi wapi?
Hapa mwisho wake hapa hivi.
Wapi?
Yaani mpaka ni huku.
Twende tuonyeshe kwenye mpaka.
Mpaka unapita moja kwa moja.
Huu mpaka ni wa nani?
Upi?
Huu.
Hapa ni jiwe. Ilikuwa jiwe liko hapa.
La nani?
La nani?
La Njiu.
Njiu. Okay, samahani. Kwa hiyo wewe ulikuwa unaishi
moja kwa moja
kwenye ule mti ule.
Aha, ngoja sasa. Huku Alafu huku Sasa ulikuwa unaishi kwa Njiu, ulikuwa unaishi
huku ni kwa huyu. huku kwa Njiu. kwa Njiu.
Njiu ambaye nani yako?
Kakaangu.
Kaka yako. Kwa hiyo tuseme eneo lilikuwa la kaka yako.
La Njiu.
La kaka yako.
Na ndio mimi nilikuwa naangalia maeneo yote.
Aha, sasa hapa tunakuja.
Nakuja sasa.
Kwa hiyo wewe sasa ili eneo halikuwa la kwako.
La Njiu.
Lilikuwa la Njiu.
Alinipa hapa mimi.
Ambayo Njiu ni kaka yako.
Ni kakaangu.
Sasa tunataka ushahidi wa Njiu aliyokupa hapa.
Ushahidi uko hivi. Alivyonipa hapa. Nikawa naishi hapa na nyumba.
Sasa twende taratibu tu, mpaka sasa hivi tuko vizuri.
wakati anauza, Tuko vizuri.
Wewe ulikuwa na nyumba pale ya kaka yako.
hapa Kaka yangu.
Sawa?
Ndio.
Huyo mwanaume ambaye umjui akaja akanunua hapa.
Alikuwa anakuja anapita hapo nyumbani.
Akanunua hapa. Aliyemuuzia huyo mwanaume ni nani? Eneo la kaka yako.
Huyo mwanaume sikumbuki alimuuzia nani. Isipokuwa nilikuwa namuona anakuja.
Sasa eneo la kaka yako na wewe ulikuwa unaishi hapa?
Huyu. Tunasema huyu hapa.
Yaani mkuu huyu tu anashinda kujielezea.
Hebu subiri.
Eneo hili kutoka pale kuja mpaka kwenye jiwe. Huku kulikuwa Njiu. Huyu mama na mme wake walinunua hili eneo huku. Unaona? Ndio walikuwa wanapakana naye. Kwa hiyo ina maana yeye alipokuwa anakaa pale alikuwa analilinda hili eneo la kakake kwenda hivi na kurudi kwenda huku.
Sasa aliyemuuzia huyu mama ni nani?
Eti ambaye unaweza kumkumbuka.
Labda mimi niseme kwanza, naomba niseme mnielewe. Tulipo kuwepo hapa ni wanadamu, lakini tumuogope Mungu. Hata hii serikali imuogope Mungu, na ndio hata makanisani wanasema rais, Mungu umlinde. Sasa tumuogope Mungu. Mimi nimekuja maeneo haya miaka ya 80. Eneo hili lote hili wanalolizungumzia lilikuwa la Mzee Gude. Hili kulikuwa na njia inayotoka kule inapita kwenye miembe hiyo hapo, inakuja hivi inakunja hapo. Hapa kulikuwa na mwembe. Inapita hivyo hapo inaenda kule inazunguka inapandisha kwenye nyumba zile kule. Mimi nilikuwa nakaa bondeni. Kwa hiyo ndugu zangu, hawa wanaogombania kwanza wamuogope Mungu.
Mzee, twende kwenye hoja.
Na kuja kwenye hoja. Hoja huyu hapa wakati ananunua, mimi sijui wala huyu hajui. Lakini hili eneo wanalogombania lilikuwa eneo la mzee mmoja anaitwa Mle, ndio mwenye eneo halisi. Baada ya kuwa amepotea, si unajua huku mkikaa miaka 5 10 huonekani, watu wanaingilia lile eneo, wanafanya nini? Wanauza. Lakini huyu mama na huyu baba kama ndio wenyewe wamkumbuke Amoni mdogo wangu. Eneo la Mlele huyu akatokea bwana mmoja alikotoka sisi hatujui, akaja akasema la kwake, akauza.
Akauzia hao.
Yaani huyo jamaa huyo akamuuzia Njiu. Umeshaona? Alipomuuzia Njiu yeye akatokomea. Njiu akapanda mipaka yake kama kawaida. Hii yote mkizunguka huko mlikotoka mtaona mikatani. Alivyoweka mikatani yake kakaa kakaa kakaa, imekuja kwenye Njiu huyu kaka yake huyu
Wakauziwa na mtu mwingine, sio Mlele, sio Mlele.
kauziwa na huyo bwana huyo. Sio Mlele.
Sasa
Wakati eneo likiwa ni la Mlele. Kwa hiyo wewe tapeli.
Sasa Mlele kaja, huyo tapeli kaja kauza tu, Njiu akalichukua. Kwa hiyo alivyolichukua Mlele kaja, alivyokuja ofisini tumekaa, kaja na dokumenti zake. Tukiangalia kweli wahasisi waliokuweko hapo ndio waliokuwepo pale. Sasa Njiu, wewe huyu aliyekuuzia yuko wapi? Haonekani. Wakaenda mahakamani huko, walivyoambiwa huko wanajua wenyewe. Wakarudi tena kwenye ofisi ya serikali. Njiu akakubali kwa kwamba sasa bwana, hili eneo mimi nilishalinunua na nilishaliuza. Ndio akasema amepima, sijui anataka kujenga hoteli sijui nini.
Huyo ni anasema
Aha, Njiu huyo anasema namna hiyo.
kwamba
Hapa palishapimwa tayari. Ehe. Kwa hiyo ampe eneo lingine.
Nani? Anamwambia
Njiu amnunulie Mlele eneo lingine kufidia hapa kwenye serikali ya kitongoji.
Mlele la kufidia.
Mlele akakubali pamoja na kukataa kataa, lakini yeye Njiu akajitahidi kusema kuwa amewauzia watu wengine na nini. Basi Mlele akakubali kufidiwa. Serikali ikatoka hapa kwanza kutafuta eneo, akaonekana bwana mmoja Abu.
mwaka gani? Mwaka gani?
Sasa hivi imeshapita miaka kama 5 sijui 10,
Zaidi ya 10, zaidi ya 15, zaidi ya 15,
Zaidi ya 10.
unaona eh?
zaidi ya 15.
Imeshapita hiyo. Mimi siwezi kusema kama zaidi ya 15, naona kama miaka 15 hivi, lakini ni muda mrefu. Nani Abu akasema mimi na eneo twende, tukaenda.
Abu huyu tunamsikia huyu.
Abu huyu huyu
Huyu dalali huyu.
Abu yeye haya ndo huyo huyo
Ndio yeye, ndio huyo
Mtu maarufu.
akaenda akaenda kule kwa Tenga kama mnakujua huko
kwa Mtenga au kwa
Tenga.
Makurunge
Makulunge lelini kule kabisa karibu na mpakani na Boko, akaenda akamfidia.
oh.
Unaona, Njiu akalinunua lile, Mlele akalipokea. Mpaka leo hii Mlele akija hapa yuko kule, ila sasa kipindi kile Mlele alikuwa mdhaifu dhaifu, hatujui ya Mungu, inawezekana mdhaifu dhaifu akaa yupo lakini Mlele ndo eneo lake kabisa.
mdhaifu dhaifu, alikuwa na
Na mdogo wangu mimi kama mama anakiri alikaa hapa, maana yake eneo lake yeye ni hili. Na kwenye utambuzi sasa, kama huyu mjumbe wa serikali kwa kipindi hicho, wakati wanaanza kutambua haya maeneo na kupima, nadhani huyo baba mwenye eneo hili alikuja wakatambua, na ndio kwa sababu kama huyu ana mchoro wake wa hapa, ukija utaona hili eneo, kwa sababu wao walitangulia. Sasa haya mkizungumza namna gani, siku ya siku ifike, watakuja wengine ambao bado wako hai, wanajua vizuri zaidi saa ingine kuliko mimi. Mama atasema nani alimuuzia, kutoka wapi mpaka wapi.
Sawa.
Lakini eneo la hili hapa unavyoliona hili, mimi ninalielewa, na maeneo haya yanayokwenda huko na yanayokwenda huko. Mwenye eneo hili hapa ndo kutoka kwenye mwembe mpaka kule juu unakokuona kule,
Ndo la kwake.
Kwenye ule mnara
lile lilikuwa la kwake na hili lilikuwa la kwake.
kule kwenye mnara
Unamfahamu mwenye eneo hili?
Kule kwenye mnara kwa nyuma hapo hapo kwenye kilima kile,
Kwenye mwembe mwembe pale.
Samani.
huu mwembe wote wa kwake.
Au ule wa kule juu.
Samani. Njiwa nilio shamba kwa nani? Mfahamu mwenye njiwa shamba nani?
Hili hapa amenunua kwa kaka yake Mariamu Kiwinga.
Anaitwa nani?
Kaka yake mimi simjui, lakini ukiutafuta ukoo wa Kiwinga upo. Shamba lake lingine liko pale.
Dokumenti za Njiwa alikuwa amenunua hapa unazo?
Naomba kwanza nikuelezee vizuri. Hili eneo lilikuwa la marehemu Kiwinga, umeshaelewa? Marehemu Kiwinga akauza kwa bwana mmoja, tukienda pale nani hapo kwa mchumia tumbo kwenye kinani hiki hapa, tunaweza tukapata jina la huyu bwana aliyenunua kwa nani, kwa kaka yake marehemu Kiwinga.
kama Mariam
Sasa huyu aliyenunua hapa akapata eneo lingine Mkulanga, alikaa kijana mmoja anaitwa Peter aliyezaa na yule mama Peter, yule mtoto yule ambaye sasa hivi ana mtoto. Unaona, ndo alikuwa anakaa hapa, akajenga nyumba yake hapa anayosema huyu alikaa hapa, na hapo hapo aliweka tenki lake la maji pale. Unaona, sasa yule bwana ndo alimuuzia Njiu,
Sasa wewe bwana wewe, kumbe hapa hii sio nyumba yako na sio eneo lako, sema eneo la kaka yako.
Sema ni la kaka, alinipa nikae.
Mwanzoni kusema hivyo ulisema nyumba yangu bwana, unaelewa?
Oya, okay.
Mzee ametufafanulia vizuri.
Okay, sahihisha nimekubali.
si mnaona eh?
Ah, nimekubali.
Sasa wewe sema nilikuwa naishi kwa kaka, alinipa hapa nikasimamia.
Mzee ametoa historia ambayo kidogo ukiangalia anatupeleka kwenye mwelekeo, si ndio? Mzee, hapo na muda gani?
Nimekuja mwaka 80.
Wewe hapa eneo lako liko wapi?
Nilikuwa naishi kule, nimemuuzia njiwa.
Mji huyo huyo. Kwa hiyo
Nina haya yote ninayaelewa mimi mpaka huko.
sasa hivi wewe unaishi wapi sasa?
Naishi hapo karibu na serikali ya kijiji kwa huku nyuma, karibu na uwanja wa mpira hapo kati.
Karibu na ofisi ya serikali.
Unaona eneo lingine.
Basi na wanawake wake wawili na sasa tunaishi.
Akiniuliza nitamwambia sio wawili tu, nilikuwa na wanne.
Kwa sababu umebaki na wangapi?
Nimebaki na wawili.
Ila nimeona faida za kuwa na wake wanne. Mzee wangu mambo safi bwana. Wake wanne oye!
Sawa.
Na mimi unanishawishi nitafute wa pili.
Ukija itabidi kwa kweli nisikushawishi upate, ila kwanza upate somo, kwa sababu ni wagumu sana.
Wagumu kivipi?
We
Ameuza na ameuza
Wagumu?
wagumu sana.
Kwa nini hao wawili uliwaacha sasa?
Mmoja ametangulia mbele ya haki, mwingine yupo na mwingine yupo na mwingine yupo.
Ah, pole sana. Lakini yule mwingine watatu umemweka pembeni, wa pili yupo.
Mkuu kabisa yupo, mkuu kabisa yupo. Na sasa hivi nina mwisho huyu wa pili wa wapi nilishawaacha. Sasa hivi na mkuu na wa pili na wa karibu karibu hapa.
Basi sasa hebu niambie, kwa nini hao umeweka pembeni?
huku hivi
Maisha
Mbona maisha mazuri
awe
chini huku
mzee?
kama alipakana naye aonyeshe mipaka hiyo na huyo mama aje, utaona ni tofauti, kwa sababu najua yani hili eneo hili ukiona hiyo miembe hiyo, alikuwa anakaa mama mmoja anaitwa Mama Dimeza, ndo alikaa pale.
Mama Dimeza hiyo ya hapo.
Kule juu kule kulikuwa na Baba Matayo ambayo yuko mpaka leo hii mjeshi hapo barabarani.
Yupo.
Umeona? Yupo mjeshi kule, umeshaelewa?
Yupo. Yupo.
Nayaelewa haya. Kwa hiyo lakini kwa sababu babu yangu alikuwa ananiambia kesi ni vitandawili, anaweza akaja akakukanyaga tu hapa mbele ya watu, halafu unasemaje twende mahakamani. Kitandawili tega. Unaposhindwa kutegua ndo umeshindwa. Lakini mama angalie eneo lake, ushauri wangu, na huyu naye aangalie, ili waishi salama, kwa sababu ni majirani.
Hili eneo lina ukubwa gani lote?
La nani? La huyu.
La mama
Kama eka 5, eka 5.
ndo unaweza ukaona hati zake sasa, na Mlele naye unaweza ukaona heka zake.
Eka 5.
Halafu kama mtaalamu wewe zipime zote uone, je, heka 5 zinafika?
Mimi nawaambia hamna kazi ngumu duniani kama uongozi.
Unaona eh? Unatakiwa uwe na hekima. Na ndio kwa sababu nikasema mlivyokuja hapa, kwanza ilitakiwa tumtangulize Allah ili awe karibu nasi. Sasa hivi hapa Allah hayuko karibu nasi
Hayuko na sisi. Ndio maana wakati tunaongea wote tulitulia, tulisikiliza maelezo ya baba wake wanne.
kweli. Na mimi nimesema kama ninasema uongo, Mungu anione.
Baba wake wanne aliyebakiza na wake watatu, lakini halali wawili.
Samahani mheshimiwa.
Naam, naam mzee wangu.
Naomba nimuulize bwana swali. Unamkumbuka mfanyakazi wako hapa?
Wewe unajua ukiniuliza swali kwanza unakosea. Kwa sababu mwanzoni tulipofika hapa ulikuwa unitambui kama mimi ni mume wa huyu mama.
Sikutambui sasa umesema ndio mwenye eneo.
Ulianza kusema story ambayo mimi nilishangaa kidogo. Sina haja kuirudia. Ulianza kuongea story ya jamaa mmoja anaitwa Chadema, ilikuwa ni rafiki yake.
Unamkumbuka mfanyakazi lakini
Sawa? Anamsaidia, anamlindia.
Chadema?
Na yule mzee tumetoka kumsalimia sasa hivi hapo kwake, anaumwa miguu.
Ndio ameuzika
Chadema yule pale Bonge.
Sasa hatuna haja kumuinvolve mtu mwingine.
Chadema hajawahi kuwa na nyumba.
Wewe usibishe.
Sijasema kama alikuwa na nyumba, alikuwa anamwangalizia rafiki yake.
Na yule rafiki ndio ameuza ili eneo hapa kwa SF nyinyi, yani ndio ndio msia mtuuzia hapa.
Na yule rafiki yake ndio huyu ambaye ametuuzia sisi. Kwa hiyo hata stories zinakuja nyingi za nyuma, inaweza sisi hatuzijui.
Umeelewa? Sasa nyinyi ndio maana lakini mkataba wenu wa nani wa
Wewe unamjua huyo?
Mimi Chadema ninamjua, anaitwa Charles Nzeru.
Njiu. Ndio.
Mzee.
Amekuja hapa kwa jina la Chadema kwenye vipindi vile vya uchaguzi. Yeye ni Chadema, akawa ana shamba lake pale nyumbani anapokaa kwa chini kule, alikuwa analima, vijana wanaenda wanavuna, wanakunywa kilabuni.
2015.
Akifika kwa mzee Maroba Chadema hapa hajawa hata yupo pale, wamchukue na gari aje hapa, na huyo ndugu yake aje maeneo tena.
Sasa hivi.
Akija ndugu yake atakuwa mzuri zaidi, Atazungumza ndo utaona kama mimi nazungumza ukweli au namna gani. Hapa
Na sisi ni family friend wa Chadema. Kabisa.
Sio, yani niseme kwambie. Nani mkuu aliyeuza hili eneo hili. Hili la NSF lote aliuzia hilo eneo. Ile eneo huyo mzee aliuza limekuwa limepimwa na NSF, aliuzia mzee Njiu. Sawa. Huyo mtu alimuuzia ile eneo huko na ndio huyu ambaye alikuwa anaongeza vipande huko. Wakati sasa anaondoka akatuuzia sisi ile eneo hapa. Unaelewa? Alimuuzia huyo mzee Njiu, lakini mikataba yake hapa. Amemuuzia nani? Hao mwenyewe tumesema sio yeye alimuuzia Njiu. Lakini mikataba ya Njiu hapo muone nani amemuuzia Njiu?
Mama aliyewauzia yupo?
Nani?
Ndiye aliyewauzia.
Eh, yupo na ndiye alimuuzia Njiu.
Ndiye aliyemuuzia.
Eh, hii SF ndio alimuuzia Njiu ambao wanasema hawamkumbuki.
Ndugu zangu, mimi naomba niseme hivi, maneno matupu hayavunji mfupa.
Alimuuzia Njiu. Alimuuzia Njiu. Lete mikataba hiyo basi, tuweke mikataba mezani.
Ehe.
Lete mikataba, tuweke mikataba mezani.
Ngoja Ngoja wazungumze huyu na huyu.
Tuweke mikataba. Alete mkataba, alete mkataba hapa mezani, alete mkataba huyu alimuuzia Njiu, alete mkataba hapa, sawa.
Wazungumze huyu na huyu, hao ndio wanaodaiana.
Na yeye huyu alituuzia sisi atatupeleka mkataba hapa.
Akikuuliza DC hapo ndio utasema.
Mama aliyemuuzia Njiu ndo alomuuzia alokuuzia wewe.
Eh, yupo.
Nimesema yupo. Basi aitwe.
Yupo.
Naomba mlete.
Yupo.
Naomba mlete.
Sawa. Yupo.
Kama kweli yupo.
Mkoani sasa yupo.
Naomba uje naye.
Yupo.
Mheshimiwa wangu Gaspar, mimi nikushukuru tokea asubuhi. Tumeanza ziara yetu ya hii ya migogoro saa 3 asubuhi. Kwa hiyo tulikuwa tuna migogoro ile ya family, ya ndugu na hii ambayo ya mtu na mtu, watu na watu. Tunashukuru imeenda vizuri. Tumshukuru mtendaji wetu wa kata ya Kiluvya, mwenyekiti na wewe wa chama. Tena leo alikuwa anaendesha gari yako mwenyekiti, inabidi hata sasa utaratibu baadaye tukutafutie mafuta. Kuona kanyaga chombo kweli kweli. Nikushukuru sana. Lengo letu mzee wangu Sabai ni kuona kwamba wananchi wanafanya maendeleo, wanaachana na migogoro.
Naam. Ni kweli.
Na ndiyo kazi aliyotupatia Mheshimiwa Rais, kwamba tuone watu wanaishi kwa amani.
Sawa sawa.
Ukiwa na migogoro inaleta chuki, watu hawezi kusalimiana. Unaweza mtu akaanguka hapo, mtu akashindwa kukusaidia.
Ni kweli.
Lakini pili, tunachelewesha maendeleo. Sasa hii migogoro tokea 2000 sijui na ngapi mpaka leo zaidi ya miaka 5.
Kweli.
Tumeenda mgogoro mmoja huko una miaka 15, ndugu kabisa. Wamepelekana mahakamani miaka 12, kwenye kata miaka 3.
Ni kweli.
Kwa hiyo mimi niwaombe pande zote mbili mridhie. Kikao cha leo hatutoi maamuzi, tuahirishe. Kwa sababu tumeshaona, tumeangalia nani, tunasubiria document. Serikali wanasema watu wa serikali, government move on paper. Kwa hiyo tusubirie document, tupangiane sasa lini wewe utakuwa tayari.
Mimi mkinipangia siku.
Chagua wewe. Wakasema walinibana ziko mbali. Si ndio mzee Sabai?
Tatizo sio hapana.
Sawa sawa.
Aseme
Sawa sawa, ajiue.
Leo ni Jumanne.
Jumanne.
Tufanye Ijumaa.
Sawa, sisi hatuna. Mheshimiwa Dasi, Ijumaa kuna ratiba gani?
Ijumaa kwa sisi mkoani hatuna ratiba, ila ilikuwa ni Jumamosi.
Ndio.
Kwa Ijumaa labda itokee tu.
Okay. Sasa kama ni Ijumaa, mnajua Ijumaa watu wanaenda kuswali. Tufanye mapema kabla.
Sawa.
Tukifanya saa 4 dada unaweza? Bwana Hussein? Tajiri?
Naweza.
Saa 4. Nitakuomba basi na wewe.
Na naomba na mimi nitakuja na wale wazee wa hapa wengine, naomba na wao watu walisema waje nao.
Haina shida.
Tuseme tena tuseme tena hayupo.
Nye kila mtu yani siku ya Ijumaa ndo final ya debri ya Yanga na Simba.
Final.
Nadhani ile mngekuja na watu waliowauzia, sio wazee.
Yani wale ambao
Tumalize mfanye maeneo. Mnajua ile eneo sasa hivi Kiluvya?
Mimi nafikiri ni watu ambao tuuzia wazee. Ama kuja pia tujiona watu ambao wameuzia na
Kwa sababu unajua Kiluvya sasa hivi
Sawa.
Yani mimi nimeona
kutoka hapa kwenda Dar kila mtu anaona Kisarawe imechangamka. Yaani watu wanakuja, utapeli umekuwa mkubwa kweli kweli Kisarawe.
Wengi.
Na ukifuata haki wanalalamika huko DC amenionea DC. Oh, tukipata wazee kama hawa, sisi tunachotaka ni haki.
Ni haki kweli.
Basi baada ya kusema hayo, Mungu awabariki sana sana.
Amina.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana mzee. Mwingine akasema mimi naenda kwa kufanya nini bwana? Wananisumbua tu. Lakini nikushukuru sana babangu.
Amina.
Kwa kuwa una hofu ya Mungu, naamini tutaendelea kukutumia hapa Kiluvya. Tuna eneo la viwanja 338, kuna kiwanja 1200 bado tunakuja hapa. Kuna issue hapa, kwa hiyo nayo chakate upate ubuyu.
Vyote vinanigusa.
Unavijua?
Nilishaenda nani yule kamishina kule wapi?
Sawa.
Nani?
Niko naye, niko naye.
Nilishaenda. Nilishaitwa.
Kumbe uko vizuri. Basi wewe mtu muhimu sana.
Kwa hiyo namuogopa Mungu
Mtendaji, kana namba ya huyu.